Yote haya nawapa bishara kwamba Mtume ayaona. Salini Mtume. Oho, watuambia ayaona, umeyapata wapi? Nani kakwambia? Alotuambia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe keti tulie.
Mola atuambia waqul i'malu, fanyani, fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataona amali yetu. Usiulize ataona vipi, ni Mwenyezi Mungu, lakini ni Mwenyezi Mungu wa rasuluhu, na mtume wake ataona. Akiwa haoni, hii aya itakuwa ni makosa. Sasa utakhtari lipi? Fanyani, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, na mtume wake ataona amali yenu. Hili ni amali toka alasiri, kilichofanyika ni amali, na toka magharibi kilichofanyika ni amali, na mpaka sasa kinachofanyika ni amali. Tukiingia katika mantiki, manake ikiwa yale yaliyofanyika ni amali na Mola ametuambia fanyani amali, yeye Mola ataona na mtume wake ataona. Nini ni amali? Kwa ajili hiyo natija mtume aiona, ndio tukanena mtume aona, sio hamri tena kutuwekea mambo yao. Mtume huona, mtume hadhiri. Naam, mtume hadhiri, mtume hadhiri. Qad shahida nuraha man nawara Allah sirra. Hii nuru ya mtume yaonekana kwa alojaliwa nuru, wa man lam yajali llahu lahu nura maa alasafi shadid,
Mwenye kofia yake hapo mbele, hebu kalisha juu kiasi.
hana nuru. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuzidishie nuru, na ambaye hajaipata nuru Mwenyezi Mungu ampe na yeye nuru. Usione sikusikia muhadhara wako wa magharibi ambayo kwamba nilikuwa na utamani sana, lakini nikiingia nimedakwa, nimechukuliwa. Kwanza twende ukale Sharifa kwa Mwenyezi Mungu mpango mtu wa kunilisha, tukimaliza karibu na magharibi, lakini ulikuwa uko kwenye mitandao na nikauliza ilikuwa likizungumzwa nini? Tukaambiwa likizungumzwa mtume kama mume. Sawa, hii ni kutuonyesha ikiwa sisi tunamzungumza mtume kama mume.